Hello, naitwa Amos Mazula. Karibu tena kwenye madarasa yetu ya kila siku ya YouTube. Leo nimekuja rasmi kabisa kwa ajili ya kufanya breakdown ya wimbo wa Dr. Ipyana ule wa Niseme Nini Baba Ninakushukuru. Sasa ule wimbo upo kwenye key ya A flat, na kama hujaona kitu nilichofanya kwenye huu wimbo, maana niliplay kwanza, kuna kipande niliplay kipo hapo kwenye account yangu ya YouTube, so ukifuatilia utaikiona hapo. Sasa twende moja kwa moja kwenye chombo chetu. So wimbo upo kwenye key ya A flat. Actually wimbo upo kwenye key ya A flat, na as we know A flat yetu ni 1, B flat ni 2, C ni 3, C sharp ni 4, E flat ni 5, F ni 6, 7 ni G, then we back kwenye moja yetu ambayo ni A flat. Sasa from the top kabisa kwenye ile intro ina kakitu haka. Ile 1 2 3 4 3 2 1 1 2. Kwa hapa maana yake anakuwa anafanya A flat, B flat, C, C sharp, C, B flat tena anarudi tena kwenye A flat. Kwa hiyo noti zetu hapa ni hizi nne. Kwenye hiyo kwenye yako kipande pia unaweza ukafanya ukawa unatoka 6 unakwenda 7, ambayo 6 yangu nashika F, nashika C sharp pamoja na E flat. Nikienda kwenye huko naenda 7, ambayo 7 yangu inakuwa ni 7 inakuwa ni G, inakuwa na E flat pamoja na F. Kwa hiyo inakuwa hapa tararara, ninavyorudia mara pili naanzia tena huku, nakuwa left na left nafanya kwenye 1. Alafu hii nimeshika E flat, nimeshika C sharp, nimeshika C minor 7 flat 5, ambayo huku nimeshika C, huku nimeshika F sharp, nimeshika B flat, nimeshika na E flat. Hii ni C sharp kawaida ambayo inakuwa na C sharp F C. Alafu namalizia kufanya kwa hiyo ta ta hiyo kipande chenyewe hapo kile kinachomalizia maana kinaenda inakuwa ni 4 6 ambayo ni 4 C sharp F, alafu unafanya E flat mara mbili, F G. Ta ta. Hii nikirudi hapa maana yake narudi na E, narudi E, E flat, C sharp. Alafu hapa nimefanya B flat pamoja na C. Kwa hiyo kale ka kipande ka intro simply kamekaa hivyo, maana yake nikikaunganisha nafanya hivi. Sorry. Simply kanakuwa hivyo. Okay, sasa tunakuja kwenye wimbo wenyewe moja kwa moja, ndio ile sasa anavyoanza pale. Sikumbuki vizuri maneno, mtanisamehe.
Sikumbuki vizuri ile maneno sijui Baba siwezi kueleza. Kwa 6 7 1, hii 6 nakuwa nimeshika F, C sharp na E flat. Kulia nakuwa nimeshika A flat, nimeshika C sharp, nimeshika E flat pamoja na A flat tena. Natanguliza hii kitu hapa T T T T hapa. Hapa nakuwa nafanya katrili kwa kutumia vidole hivi hivi. Hii hapa nafanya hivi, tunatumia hivi C sharp E flat ta C C sharp E flat C C sharp. Huku nakuwa nafanya G, nafanya E flat pamoja na F, huku nakuwa nafanya B flat na double B flat, double B flat, B flat. Hapa katikati nafanya E flat na F, E flat na F, E flat na F. When I'm in the 7 ndo nafanya hicho kitu nikiwa kwenye 7. Hapa mbaki nakuwa nafanya B flat, huku nafanya B flat, alafu nafanya E flat F. Nafanya trill kwenye E flat F, alafu D E flat. Hapa nakuwa nafanya, nakuwa nimeshika A flat, E flat pamoja na A flat tena. Huku nakuwa nimeshika C na double C. Ila hapa katikati nakuwa nashika F na G, F na G, F na G, alafu F F, I mean G 3 3, hiki nakifanya F na G, alafu narudi tena kutoka kwenye G narudi kwenye E, F sharp, narudi kwenye F. Kwa ujumla nafanya Baba nina kushukuru. Kwa kipande nikikifanya kwa pamoja kinakuwa hivi: baraka zako hazihesabiki, matendo yako kwangu ni mengi. Yeah. Umefanya hili hapo, fanya hili. Hii inakuwa ni hapa nakuwa nafanya B flat C C sharp, nafanya tara. Nikifika kwenye C sharp nashika kabisa na C sharp major chord, B flat C C sharp major chord ambayo inakuwa ina F, inakuwa na F, A flat pamoja na C sharp. Nimefanya huko nakuwa nimeshika 2 yangu ambayo inakuwa ina B flat, inakuwa ina F pamoja na A flat. Fanya ili umefanya lile, umefanya lile, umefanya lile. Hapa nafanya umefanya hili, alafu umefanya lile. Hii nikija hapa nashika moja tu kawaida ambayo inakuwa ina E flat, A flat na C. Huko nakuwa nimeshika A flat, E flat na A flat tena. Kwa hiyo inakuwa narudi kwenye 7 yangu ambayo nishakutajia. 7 inakuwa ina G, E flat na F, B flat, E flat na F, B flat tena. Umefanya ile, umefanya ile. Huko unaweza kufanya jina, nipa jina. Hapa nakuwa nimefanya, naweza nikafanya A flat huku kulia ambayo inakuwa na A flat, C na E flat. Huku nakuwa nimeshika na E flat, alafu nikirudi huku nakuwa nimeshika G, B flat pamoja na E flat, huku nakuwa nimeshika C sharp.
Umenipa jina. Hii 6, I love this 6, ni 6 fulani ambayo nashika 6 huku ambayo inakuwa ina F, C na F tena huku nakuwa nimeshika E flat major chord ambayo inakuwa ina B flat na E flat, G pamoja na B flat. Umefanya lile, umefanya lile, umenipa jina. Huku kushoto nakuwa nafanya G A flat A, G A flat A. Nikitoa tu kwenye A hapo, huku nashika F dominant 7 ta, ni passing chord ya kwenda kwenye 2 hii. Umefanya hili, umefanya lile, umefanya lile, pa jina Baba nina. Kushoto hapa nafanya, nikishatoka hapo nafanya nakuwa nimefanya B flat F A flat, naifanya A flat, nafanya D A flat A, A flat tena A flat, huko nafanya huku kulia nitafanya F C na E flat kama ka arpeggio fulani. Hii nikishuka kwenye A pap, huko nakuwa nimeshika F, nashika C na E flat. Nikirudisha hapa juu, huyu nakuja nashika C sharp, nashika F, nashika na C sharp tena. Kwa hiyo inakuwa umefanya ili nipa jina banina kushu. Hii inakuwa ni B flat minor ambayo inakuwa na C sharp, F pamoja na A flat. Hii inakuwa ni hii yenyewe ni A flat major chord tu ya kawaida ambayo yenyewe ukiangalia hapa vizuri utaona tu ina C, ina E flat pamoja na A flat. Baba nina, Baba nina kushu, hii kushu. Huku kushoto nakuwa nimeshika over 7 yangu ambayo inakuwa ina G na E flat pamoja na F. Kushu. Hapa nashika E flat ambayo inakuwa ina B flat na E flat pamoja na G. Kuru. Simply inakuwa ni hivyo hicho kipande hapo. Kwa hiyo kinakuwa nikikiunganisha from the intro nafanya hivi very slowly. Hapo ndo naanza sasa. So I think it's something like that. Kuna kile kipengele cha niseme nini siwezi kueleza. Pale nilikuwa nafanya hivi, niseme nini siwe niseme nini siwezi. Kushoto nilikuwa nafanya niseme nini siwezi, huko nashika E flat, nashika A flat pamoja na B flat. Siwezi kueleza. Ukisikiliza vizuri kwenye wimbo utasikia hata bassman alikuwa anafanya kitu D, Ambayo inafanya E flat, A flat na B flat, alafu nafanya siwezi kueleza. Hizi zinabaki vile vile hizi A flat na B flat. Hiki kidole cha mwisho nakitumia ndo kina move kutoka hapa kinarudi mpaka kwenye C chromatically. Niseme nini? Kushoto siwezi kueleza, siwezi kueleza. Kulia nafanya huko, nafanya A flat alafu nafanya F, F, G, F G. Kwa hii nashika na hii hapa E flat, A flat pamoja na B flat inaenda na pamoja na hii note pekee. Nikishuka hiki kidole hapa, hiki nafanya inakuwa ni, alafu nafanya nikirudi kwenye C sharp hiki kinafanya, nimefanya hivi. Kikija kwenye C sharp huku nafanya F pamoja na B flat, huku nafanya ta F G F B flat, naenda hivyo yani. So, slowly nafanya hivi. Niseme siwezi kueleza Baba nina kushukuru. So ni vitu vya namna hiyo tu actually. Umefanya mengi Baba nina kushukuru. Alafu ndo nakuja unaunganisha sasa hapo. Niseme nini siwe Baba nina kushukuru. Umefanya mengi Baba nina kushukuru. Alafu na kile kipande cha nilifanya umefanya hii nimefanya huku kushoto nimefanya B flat pamoja na ni tritone ambayo ina B flat na E. Huku nimeshika E flat minor ambayo E flat minor inakuwa ina B flat, ina E flat hapa hapa mwisho na F sharp. Hii tritone nimerudi tu na nimerudi chromatic hapa ambayo huku nimeshika E, nimeshika A na E flat. Huku nakuwa nimeshika C sharp tu ambayo ina A flat, ina C sharp na C, na F. Kwa hiyo lengo ni of course hii ni passing chord. Hii ni kama nimefanya 3 6 2 lakini kwa rootless ambayo inakuwa nimetumia tritone substitution. Fanya ili, fanya lile, sina bali na kushukuru. So nafikiri vitu vyote nilivyofanya actually vingi vinatembelea humo tu. Yaani hakuna jambo jipya ambalo nimefanya hapa ambalo ni la ajabu sana, ila ni vitu vya kawaida kama hivyo. I hope you get something ambacho ni kidogo kinaweza kikawa kimekusaidia. Kuna vitu vingine kama viskeli skeli tu. So let up end there. Hiyo ni general idea ya huo wimbo umekaaje. Kwa hiyo vitu vichache nilivyokupa ni kwa ajili ya kujifunza, lakini at the same time na wewe unaweza ukatokea hapa sasa ukabuni vitu vyako vingine vikubwa zaidi ya hivi. Hiyo ni kama ka structure tu kadogo kwa wale ambao ni beginners na watu waliotamani kuelewa kidogo kuhusu wimbo. So acha tusiweke mambo kuwa marefu sana. Let end there. Have a nice moment. Usisahau kusubscribe, share, comment.